فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji kwamba tumeambiwa kuwa ile video iliyoelezea kuhusu kusoma Ayat Kursy mathalan mara 7, kusoma sura fulani mara 7 na mengineo, kisha kuwatumia wengine wanapata thawabu nyingi, kwamba kufanya hivyo ni bidaa, ni uzushi. Je, nini kauli yenu katika hili? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Ash-shar'u ma shar'a Allahu ta'ala wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Jawabu ni kwamba kwanza kabisa sheria ni katika yale ambayo ameyaweka Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hayo ndiyo yamo katika sheria. Baada dhalika taati martabatun ukhra wa hiya af'alu sahaba ala qawli akthari ahli al-ilm. Baada ya hapo inafuatia nafasi nyingine ambayo ni matendo ya maswahaba, kwamba yale ambayo waliyafanya maswahaba au waliyasema, na hiyo ndio kauli ya maulama wengi zaidi, kwamba nayo pia inaingia katika kuwa ni katika sheria, japo kuwa kuna masharti ambayo maulama wameyaweka ili kufanyiwa kazi kauli ya sahaba. Kwa ujumla ni kwamba la mani'a min qira'ati ayati al-kursi bi ayi adadin kan, hakuna kizuizi juu ya kusoma ayati kursi kwa idadi yoyote itakayokuwa, bal wala mani'a min tikrari ayatin liajli al-ibra wal-itti'adhi biha, wala kuna tatizo kurejea kusoma aya fulani zaidi ya mara moja kwa lengo la kupata ibra, mazingatio ndani yake na kuweza kuzingatia yaliyomo ndani yake. Hakuna tatizo katika hilo. Amma irsaluha bi anna hunaka thawaban biqadri kadha wa kadha idha tamma irsaluha ila ghayrik fahadha amrun lam yathbut fi shar'i. Amma kuitakidi kwamba kuna thawabu maalum kwa idadi maalum au malipo maalum ambayo kwa idadi yake au aina yake fulani, ikiwa mtu atamtumia mwenzake dua kama hizo, hilo halimo katika yaliyothibiti katika sheria. Hilo ni kweli halikuthibiti, kwamba ukituma meseji hii kwa watu kadhaa utapata kadhaa, ukisipotuma utapata adhabu au maangamizo na mfano hayo. Hayo yote hayakuthibiti katika utaratibu sahihi. Kwa hivyo kituma yatume ni thawabu, kwa sababu jambo la kheri, lakini usitume kwamba kuna thawabu za aina fulani, usipotuma unakosa thawabu aina fulani. Hapana, kwa sababu kufanya hivyo ni mubah, ni halali tu kumtumia mtu, lakini bila kuitakidi aina maalum au kiwango maalum cha malipo. Kuitakidi hivyo ni makosa, na ndio maana wakaita hao waliosema kuwa ni bidaa, ni uzushi, kwa kuwa katika sheria haikutajwa kwamba thawabu ukimtumia mtu Ayat Kursy 7 thawabu yake ni kiasi gani. Haikutumwa wala haikutolewa katika kitabu wala katika sunna swala hilo. Wallahu ta'ala a'lam.